Bwana, kwanza nashukuru sana kwa mrejesho wako, na si wewe tu, wengi sana ambao wameujaribu huu mnyaa huu unauona hapa. Nilishawaambia ndugu zangu, mimi ni katika vitu vyovyote vinavyohusiana na mambo ya uchawi, yaani kitu kinachohusiana na uchawi, nadhani mnafahamu. Nimekamata wachawi wengi sana, na wafahamu mbinu zao, na wafahamu kila jambo lao, na ndio maana unaposumbuliwa na swala lolote la uchawi, hakikisha kwamba unaniona na niweze kukuelekeza. Hila ndugu zangu, huu mnyaa kama mlikuwa mnapanda kwa ajili tu ya urembo, kama una duka lako, una sehemu yako yoyote, upo kwenye gari yako, chukua aka kajiti. Wewe ukiutaka kuujua huu mti ni wa maajabu, huu ni mti pekee ambao unaweza ukaweka kwenye chupa bila ya kuweka mbolea, bila ya kuweka kitu chochote, yani ukaweka maji na wenyewe ukastawi. Na ndio maana huu wenzetu wazungu wanauita pencil. Sawa, nitawaonyesha bei ya huu mti ili uweze kuujua thamani. Tatizo lenu kitu paka aseme mzungu, nyinyi mnachukulia poa. Huu mti unauzwa $130. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo si kitu kama unavyochukulia wewe, ila kwa sababu hamjui faida zake, wewe unapanda, lakini kuna vitu vingine ambavyo unanusurika navyo bila ya kujijua, kwa sababu nyumbani kwako una huu mti. Niliwaambia kama hauna, njoo nyumbani kwangu ukate hapa bure. Mimi siuzi, ninawaelekezeni bure. Watu wengi mnasumbuliwa usiku na mauchawi. E bwana, kwanza bila ya kusahau, kuanzia Mei tarehe za katikati nitakuwa Marekani. Kama una uhitaji utanambia, nitakubebea, nitakuja nao huu mnyaa. Na ukishindwa wewe ugugo, na nitawaandikia jina lake kwa kizungu ili uangalie bei yake, unauzwa kiasi gani na unafanya kazi gani. Huwa tunaongea kwa vitendo, mambo kwa ushahidi. Sasa weka dukani kwako, alafu uone kama kuna chuma ulete au kuna mbaya yoyote atakatiza. Usije ukashangaa unaitwa wewe mchawi kwa sababu ya hiki kitu. Wengi walioweka hiki kitu wamejua. Sasa atatokea mtu mwingine ambaye hajui, atakwambia oh, huu ukiingia hapa eti jichoni utomvu wake. Wewe unaweka jichoni, unatafuta nini? Kwani umeambiwa uweke jichoni? Super glue kwani ukiweka jichoni haikuzuru? Mbona watu wanaitumia? Tuacheni maneno ya bla bla. Sikilizeni watu wanapofungua macho muweze kufaidika. Sina la ziada. Namba za simu ni zile zile 0755 63 12 91. Sawa, ukizishindwa hapa ingia kwenye akaunti yangu utaziona namba zangu za simu. Sawa, ila ukinifata kwenye namba zangu za simu usije kwa ajili ya maswali. Maswali yote najibu hapa. Ukinifata kwenye simu hakikisha una hela kuongea na daktari. Sawa. Ukiona hujaelewa video yangu komenti, nitakujibu. Nimemaliza jamani, si kwa ubaya. Nipo Tabata Mawenzi.